Kwa siku ya leo nimetambua kwamba kumbe hawa wanyama pori, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaona tu ni wanyama ambao tunafikiri kuna wenyewe, sisi hatuna faida nao, na kwa kuwa tuko kijiji kinachopakana na hifadhi, hawa wanyama ndio wamesababisha hata sisi tumerudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu wanashambulia mazao yetu vile vile na watu nao wanakufa kwa ajili ya kuuawa na hao wanyama wakali. Tukawa tunafikiria kwamba hawa wanyama sio wetu, lakini kutokana na huu mradi tuliopewa na TAWA ambayo inatokana na hawa wanyama, tumeona kwamba hawa wanyama kumbe ni mali yetu sisi wote wa Tanzania, sio mali ya nani, ambayo inatupasa sisi wote tushirikiane kwa ajili ya kuwalinda hawa wanyama kwa ajili ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Mimi ni waahidi kwamba shirika la TAWA kwamba sisi kama kijiji jirani na kijiji chenye ujirani mwema tutaendelea kushirikiana na nyie kwa ajili ya ulinzi wa wanyama wetu. Hatutakubaliana wahalifu wachache ambao wataweza kutusababishia sisi na nyie tuweze kukwazana. Hilo hatutakubaliana nalo.
Tunashukuru TAWA kwa kutujengea madarasa na kutengenezea madawati. Sasa hivi hatukai chini. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na tunarejea mazuri zaidi kutoka TAWA.
TAWA nawashukuru sana, wao ndio wameonekana kusimamia zaidi jukumu hili. Tulijaribu kuomba ufadhili sehemu mbalimbali sana, lakini tulikuwa tunapigwa danadana tu. Tunashukuru kwa kweli nyinyi mlipotokea mkasaidia sana kusapoti huu mradi tena kwa muda mfupi.
TAWA tumejidhatiti kuzunguka kila wilaya, kila kijiji, hata kitongoji, kuwaeleza haya yanayofanywa na hii serikali kwa umma wa Watanzania. Tutatumia nguvu zetu zote na rasilimali tulizonazo kuhakikisha jamii ya Kitanzania inaelewa umuhimu wa shughuli za uwindaji wa kitalii.